Wanafunzi, kwa kweli tumefurahi kwa mapokeo yenu, na kimsingi tumekuja hapa kwa ajili ya mdau wetu wa maendeleo ya kijamii kuangalia ni namna gani katika mwezi huu wa Ramadhani na Kwaresima jinsi vijana hawa au wanafunzi hawa nao wapate chochote. Lakini kubwa zaidi, kutoa ni moyo. Yaani unaweza ukawa na vitu lakini usiwe na moyo wa kufanya nini? Hilo sister liko hivyo. Kwa mtu anapoamua kutoa sehemu ya kitu chake kwa ajili ya jamii, Mungu ataendelea kumbariki. Na mimi niwaombe mdau yoyote wa maendeleo akiwiwa kutoa katika kituo hiki aje kutoa. Mmesikia sister ametuambia asilimia kubwa, yani asilimia 98 chuo ndio kinalipa ada ya hao wanafunzi. Kwa wana mazingira ambayo kwa kweli kinastahili pongezi na wanastahili kusaidiwa. Sisi kama wadau wa maendeleo tutasema, mimi ni katibu wa siasa na uenezi Chama cha Mapinduzi wilaya Tarime. Kwa mimi nitashiriki kusema na nitashiriki kutafuta wadau ili waweze kutusaidia katika mahitaji ya mapungufu tulionayo. Lakini ndugu Simeon Kresi Samuel ni diwani mstaafu, ni mwenyekiti mstaafu wa halmashauri ya Tarime DC. Ni mtu ambaye amewiwa kuwa pamoja na nyie na kushiriki matukio haya. Kwa sisi tunamshukuru kwa sehemu aliyogusa na kutoa sehemu ya fedha yake. Ingekuwa ni mtu mwingine, si angesema apeleke nyumbani kwake na familia yake au apeleke kwenye ukoo, lakini ameona sehemu hii ni sehemu muhimu sana. Mungu aendelee kumbariki. Lakini mnajua tunaye mbunge jembe na mnamuita nani? Chief. Chifu Mwita Mwikwabe. Kwa kweli ni mbunge ambaye anathubutu katika maendeleo ya jamii, na toka amekuwa mbunge wengi hapa mmeona mambo aliyoyafanya. Na niwaambie mwenzangu kasema hapa, sitachelea kumwambia, nitamuomba hata kama ni cherehani mbili, yuko tayari na atatuletea. Na ni mbunge ambaye asiyerudi nyuma, ni mbunge ambaye akisimama analia kwa ajili ya Tarime vijijini. Kwa hiyo nitampelekea hii taarifa wakati inakuja hapa, tumemwambia na wakatuambia tuwasalimie. Kwa kweli mbunge wenu anawasalimia sana. Lakini wakati tunakuja hapa, mkuu wetu wa wilaya Meja Edward Goere ametuambia nenda muwasalimie watu wa Masanga, wanafunzi na staff yote. Meja Goere anawasalimia mkuu wenu wa wilaya, na mmeona toka awepo hapa mafanikio tunayoyapata ni yapi. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea Goere. Lakini nataka niwaambie Daktari Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, halali yule mama. Anakesha akifikiria ni namna gani ya kuitoa Tanzania sehemu ilipo na kusogea mbele. Anastahili pongezi ya hali ya juu. Na nyie wenyewe ni mashahidi. Kuna miradi mingi ambayo mama huyu ameifanya ya kimkakati. Lakini kwa kuwa sisi tupo hapa kwa ajili ya kumsemea na yeye, na taarifa hii ataiona kwenye vyombo, na nina imani atakapoiona, Daktari Samia ni mama mnyenyekevu, ni mama anayejali, nafikiri atafanya jambo.
Daktari Ndalva Justo, ningependa kuwashukuru viongozi mliokuja hapa, wawakilishi wa ndugu Simon, afisa ustawi wilaya Tarime na mkuu wa msafara na wawakilishi wote waliokuja kwa niaba ya ndugu Simeon. Tunasema asante sana kwa sababu uwepo wenu hapa unaonesha upendo wenu kwetu sisi, upendo wenu kwa vijana wetu hapa wa wilaya yetu hii ya Tarime.
Kwa sababu mmeona hamwezi mkasherekea wenyewe, mfike hapa. Hamjafika tu kwa sababu mnatakiwa kufika, kwa sababu ni upendo umewasukuma. Kwa hiyo tunasema asante sana kwa moyo wenu wa ukarimu, kwa sababu kipindi hiki Biblia inatuambia tunajinyima kwa ajili ya kusaidia wengine. Kile ambacho tunajinyima tuwasaidie wale wahitaji. Kama tunavyojua kipindi cha Kwaresima tunasaidia wahitaji, yale mambo muhimu yanayotakiwa, sala na kusaidia wahitaji. Naona hilo mmenitimiza kipindi hiki cha Kwaresima. Asanteni sana na Mungu awabariki na awajalie afya njema na aweze kuongeza pale ambapo mmetoa.
Mimi naitwa John Muhabazi Marwa, ni mwakilishi wa mdau wetu wa maendeleo ambaye ni Simeon Kilesi, alikuwa diwani mstaafu wa kata ya Nyakonga, lakini pia ni mwenyekiti wa halmashauri mstaafu wa Tarime DC. Zuri wakati huo wanasherekea kule siku ya sikukuu Kwaresima, lakini na nyie siku hiyo msherekee hapa, angalau na nyie mjisikie vizuri kwamba mko Tanzania. Kipekee anatambua kwamba mko hapa, na bahati nzuri vijana ambao nimeona hapa wamechukuliwa jimbo zima, mko hapa mnasoma. Kwa hiyo tunawashukuru sana, muendelee na masomo vizuri, lakini pia na yeye amesema yuko pamoja na nyie kwa kile kidogo ambayo wameniagiza tuwaletee hapa.
Ndugu Simeon Kilesi Samuel ambaye leo ametutuma kuja kumwakilisha hapa kuleta zawadi kidogo kwa ajili ya watoto ikiwa ni sadaka kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani na Kwaresma. Kabla hatujafikia maamuzi ya kuja hapa, tunamshukuru mkuu wetu wa wilaya, alitupa ushirikiano na anakitambua kituo hiki umuhimu wake na anakipenda kweli kweli. Mheshimiwa Mwita Waitara, mbunge wetu ambaye ni mwakilishi wetu, ambaye changamoto zilizotajwa na Sister Sabina tutazifikisha kwake kama salamu kwamba kituo kina changamoto ya computers kadhaa.
Tuko hapa kwa lengo moja la kumwakilisha ndugu yetu Simeon Kilesi Samuel, mdau maendeleo wa jimbo la Tarime Vijijini, lakini pia nje ya mkoa wa Mara na ndani ya nchi. Nafsi tumekuja hapa na vitu vichache kwa kipindi hichi, ameona ni vema akashiriki na nyie kwa hichi kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani na Kwaresima kwa watoto wa design hii ambao mnaishi kwa mazingira ya aina hii, kula na nyie kwa kidogo kidogo alichonacho. Binafsi alipenda ashiriki na nyie, ila yuko mbali. Sisi tumekuwa sehemu ya wakilishi wake. Mjisikie vizuri, na kuna siku nadhani anaweza akafika na yeye hapa mkamuona. Sawa? Ndio. Kwa hiyo sisi tumekuja na mchele, tumekuja na sukari, tumekuja na ngano, sabuni na maharage. Tumekuja na hizi taulo kwa ajili ya mabinti zetu kwa ajili ya kujistiri, si mnajua? Kwa hiyo tumeona tuje kwa kipindi hichi tuwe na nyie, na nyie mjisikie vizuri wakati na sisi tunasherehekea huko hichi kipindi cha sikukuu, na nyie muwe sehemu ya kujisikia faraja, si ndio? Kwa kweli tunaomba sana, endapo kuna mtu mwingine anaweza akawiwa kwa jambo kama hili.
Tumefanikishwa kufika hapa na mdau wetu wa maendeleo Simeon Kilesi ndo ametufanikisha leo sisi kufika hapa Masanga kwa ajili ya kuwapa kicheko nyinyi. Kwa hiyo tumefika na vitu vichache ambavyo tumevileta kwenu kuhakikisha kwamba kipindi hichi cha Kwaresma na mfungo wa Ramadhani tuhakikishe kwamba wale wengine wanachokipata huko na sisi tuliopo hapa kituoni Masanga tunapata, na tunaona kabisa kwamba hakuna kitu tulichopungukiwa. Sawa jamani? Kwa hiyo kuna vitu vichache ambavyo tumewaletea kuhakikisha kwamba na nyinyi tunakuwa sawa pamoja na sisi watu ambao tuko nje huko. Sawa.
Ya mahitaji ya wanafunzi, Mungu aendelee kumbariki. Lakini ndugu viongozi, wakati tunakuja hapa, Mheshimiwa mbunge amewasalimia. Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara amesema mkifika huko, pamoja na hicho mnachopeleka, waambieni na wasalimia na wapenda na niko kwenye majukumu ya kuwawakilisha vyema. Lakini pia mara atakapokuja hapa jimboni tutamuomba aje kusalimia hiki kituo. Sasa unajua tukisema tutamuomba aje kusalimia hiki kituo, nafikiri walimu mnaelewa na maanisha nini. Tutakuja tena tumekamilika vizuri, hivi vitu tutakuja navyo kama hivi tena. Lakini ndugu zangu, itoshe kusema mkuu wetu wa wilaya amewasalimia, na ndio maana akatupatia mwakilishi hapa na ameongea, mmemsikia. Amen. Lakini ni meja wa jeshi yule. Mkiona amani ipo, ujue meja yuko vizuri. Hapa mpakani tulikuwa tunapatapata shida, ametuwekea kikosi hapo, na ndio maana amani ipo ya kutosha. Tumpigie makofi mkuu wa wilaya. Lakini ndugu walimu, itoshe kusema Daktari Samia Suluhu Hassan anatambua watoto na ni mama anayependa watoto. Na mkitaka kuamini, juzi kuna mtoto ameokotwa. Mama yule kamchukua yule mtoto na kamweka kwenye familia yake, anamlea na amempa jina la Samia. Nani kama mama huyu?
Yote ya City of Hope tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa mdau aliyeguswa, lakini wote mliotutembelea siku ya leo, kwa kweli tumefurahi. Tumefurahi kwa sababu mmekubali kujumuika nasi ama mmejitolea kwa ajili ya sikukuu zetu hizi za Pasaka pamoja na Idi. So Mwenyezi Mungu awabariki sana pale mlipotoa, aendelee kuwazidishia.